Si tuchukue tu compensate. Mimi nitarudi hapa, lakini kabla ya hiyo tunataka kuambia Mheshimiwa William Samoei Ruto, tafadhali, hawa watu walipokuchagua walikuchagua mkiwa wewe na Rigathi Gachagua, hawakukuchagua wewe na Kindiki Kithure. Hapana, walikuchagua wewe na Rigathi Gachagua, na Rigathi Gachagua ndiye aliyekuwa rafiki wa karibu sana na ambaye alifanya mheshimiwa wetu aingie katika hiyo chama. Na hapa hii jamii, ule mtu ambaye watasikia ni Rigathi Gachagua. Wewe tunakuambia ukiwa kule, tafadhali waachana na hao wananchi wa Emurua Dikirr wajichagulie kiongozi. Na huyu Vincent ni kiongozi hapa, wape nafasi wajichagulie. Umenyanyasa hii jamii kupita kiasi, mashamba yao yote unang'ang'ana. Polisi wewe na hii Murkomen yako mumekuja hapa mnapiga watu marisasi. Sisi hatutakubali. Hapa watu wa Emurua Dikirr ni waoga? Nyinyi ni waoga? Nyinyi ni waoga? Hebu nione kama nyinyi si waoga. Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione. Sisi tutasimama na nyinyi na tutatetea nyinyi. Mmesikia? Tuko pamoja? So mtuunge mkono, mtupende kama watoto wenu, na mjue wale watu wako uongozini ni vijana ambaye wanajifahamu na wako tayari kuleta mabadiliko katika kaunti hii. Si tuko pamoja? Sisi hatuna shida na mtu yoyote. Gavana wetu tunamheshimu sana kwa ile heshima aliwaletea hapa Emurua Dikirr. Naheshimu yeye sana. Si ni kweli? Si alisimama na nyinyi kabisa? Sisi hatutaongea maneno yake, lakini ule mtu tutakashifu ni ule unga ambaye baada ya kushinda, badala ya kuleta hao wananchi wa Emurua Dikirr pamoja, awafanye kuwa jamii moja, wale ambaye walikuwa wake na wale ambaye hawakuwa wake, yeye ameanza kusumbuana na hata wale ambaye hawakuwa wake. Wewe utakuwa kiongozi mgani ambaye huwezi jishikanisha jamii? Hii itawezekana kweli hapa? Itawezekana kweli? Ninaongea na nyinyi Emurua Dikirr, hebu nione, hebu nione kama mnanisikia. Hiyo haitawezekana. Tunataka mtu mnyenyekevu kama huyu Vincent Kibet ambaye ataleta wale watu wake, na tayari wamesema wamehama wengi kabisa. Na hii watu yote ambaye ilikuwa ya governor na ile yote ilikuwa ya blue yote na ile ya ule rafiki yangu ambaye alituacha, wote tunge hii kijana mkono. Sawa sawa. So mimi nitasema asanteni sana, wacha Mungu awabariki, lakini tutasimama na nyinyi mpaka dakika ya mwisho, mpaka siku mtaletewa mawaziri hapa muajiriwe kutoka hapa Emurua Dikirr. Sidhani kwa nini saa hii watu wanasema wanawapenda, na saa hii ndio wanasema watatengenezea nyinyi mabarabara. Kwani wamekuwa wapi hiyo miaka yote? Wamekuwa wapi? Saa hii ndio wanaweza kusema watatutengenezea, watafanya, watafanya. Hiyo ni propaganda. Hata huko kwetu walizunguka wakisema watafanya. Baada ya mimi kushinda, wote wameenda nini nini, nimeachwa peke yangu na wananchi. Hata nyinyi mjichunge sana, kwa sababu baada ya tarehe 14 nyinyi ndio mtaachwa hapa peke yenu, na mtakuwa mkiwaza na kuwazua. Ule kiongozi mumeweka pale ndani ni ule ambaye atajali maslahi yenu, ama ni mtu ataenda kujali maslahi ya mtu mwingine, ama ataenda kujali maslahi ya tumbo yake. Tupige kura kwa hekima na kwa akili timamu, tuchague huyu kijana. Tuko pamoja? Basi watu wa Emurua Dikirr, mimi nawapenda, nawapenda. Hebu nione mikono kama mnapenda hii kijana, hebu nione, hebu nione, hebu nione. Nawashukuru sana, wacha Mungu.